Ninafanya kazi ya Mungu. Praise Lord. Wakati hata kabla sijaanza kuwa na kanisa, kitu cha kwanza nilinunua vyombo vya muziki. Alikuwepo mtumishi akiandaa crusade, mimi napeleka mziki wangu. Nikiendelea vile kwenye viwango ambavyo kwa nimefika, nisingekuwa na mizizi imara. Amen. Kwa sababu mwanzo wa wito wangu nilipoitwa nikaenda juu zaidi haraka. Kwa ile mizizi ilikuwa kwa nini? Hakuna. Lakini Mungu ameamua kuondoa kitu, kila kitu. Akasema sasa ninaharibu ili niweze kuimarisha, kujenga Yerusalemu mpya iliyo imara. Ndicho Mungu alichoniambia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa nini Mungu ananiambia hivyo? Usikate tamaa kwa kitu chochote ambacho unachopitia. Mimi napendwa sana kufundishwa na Mungu, napenda sana. Napenda madarasa ya Mungu. Siku moja mwaka 2019, wakati Mungu amenituma niende nikafungue tawi Bagamoyo, niliondoka na cabinet yangu. Mungu aliniambia nichague mitume 12, nikaondoka nao, tukamaliza mwaka mzima. Wakati wa Mungu akanifundisha, akaniambia hivi, anasema mpaka nimuite mtu kuwa huyu ni mtumishi wangu ni kazi kubwa. Amen. Akaanza kunifundisha akasema, mimi ninajaribu mioyo ya watumishi wangu. Akaniambia huwa naachia testi. Ninapoiachia ile testi, yule mtumishi wa Mungu anapokuwa ameishinda, ndipo ninapompandisha nini? Kiwango. Lakini akishindwa lile darasa, anabaki pale pale. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nakwambia ninapenda nini? Testi za Mungu. Halafu nimejifunza mimi ni dada wa imani. Haleluya. Sifanyi vitu kwa kuona. Mimi ni kama kichaa. Mimi siku zote nasema mimi ni kichaa wa Yesu. Mungu akiniambia fanya hivi, nenda, mimi dakika hiyo hiyo ninainuka na kwenda. Haijalishi nina shilingi, haijalishi sina shilingi, mimi ninafanya. Na ninapoinuka nikifanya, ina maana yeye ndiye anayefanyaje? Anafanya. Imani ya kweli ni imani ya kutokuona. Ukiwa na imani ya kuona, hiyo sio imani ambayo inayotoka kwa Mungu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ile unakuwa umeiandaa. Kuna tofauti kufanya kitu Mungu amekwambia lakini hakuna budget. Kitu Wewe nenda kile ambacho nilichokwambia. Amen. Haleluya. Kwa sababu yeye Mungu anakuangalia wewe. Unapomwangalia fulani kuwa amepotoka, jiulize kwanza wewe mwenyewe unafanya nini kwa ajili ya ufalme wako. Tatizo sio kuanza. Tatizo Mungu anaangalia, anasema sio Mungu haangalii mwanzo, anaangalia mwisho. Ni bora kumaliza mwema. Kazi zinazopimwa hatupimwi kwa historia kuwa tulifanya nini. Mungu anachoangalia kazi uliyoanza nayo inaendelea. Bwana anatazama matunda, sio historia. Ulikuwepo mhubiri mkubwa, ulikuwepo na kanisa kubwa, sawa. Nataka niweze kuona matunda. Mimi ndio ni mchanga, ni mdogo. Sasa mimi mdogo nataka nijifunze kwako wewe. Na sitoshe Mungu amenipa moyo wa kujifunza. Amen. Nataka nijifunze, wewe umenitangulia. Mimi ni mdogo unanizidi kiumri, si ndio? Mimi ni mdogo unanizidi hata kwenye nini? Kwenye wito, kwenye huduma. Lakini wewe si ndio ambaye umenitangulia, maana yake wewe ni baba. Sasa nataka nijifunze kwa baba. Siku zote mtoto hujifunza kwa baba. Anaangalia baba anachoangalia, anaangalia yule anayedumu katika shamba lake. Yesu anasema atauliza, je, akirudi atakuta mwenye haki? Haleluya. Atakukuta unafanya kila kitu. Na sio kufanya tu. Maana kuna kufanya tu, alafu kuna kule kufanya bora kufanya. Unafanya sawa sawa. Neno la Mungu linasema hao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Unafanya kwa sauti ya nani? Mungu ndiye amekwambia. Unapopanga mipango yako, Mungu amekwambia ufanye jambo hilo. Kanisa la kwanza la Musa, Musa hakufanya kwa nafsi yake. Hakukaa chini kupanga mipango yake kama yeye. Alisikiliza Mungu. Mungu akimwambia fanya jambo fulani, mtumishi wa Mungu, ndicho alichokuwa anafanya. Mungu alichoniambia. Amen. Haleluya. Kuna kutumika kwa Mungu na kuna kufanya kazi na Mungu. Narudia tena. Mungu alichoniambia, kuna kutumika na Mungu na kuna kufanya kazi kwa nani? Na Mungu. Tamani kutumika na nani? Na Mungu. Usitamani kufanya kazi kwa nani? Kwa Mungu. Ukifanya kazi kwa Mungu, manake ni yale ambayo unajipangia wewe. Yale ndio ambayo unataka wewe yafanyike. Tafuta ndani ya moyo wa Mungu anakuambia nini ufanye. Mwezi huu Mungu unataka nifanye nini? Maana wewe ni mwajiriwa. Yupo mwenye kazi yake. Siku moja nikasema, na sio siku moja, ndivyo nilivyo. Hata kama watu wote wameondoka, hakuna watu kanisani kwangu, hicho kitu hakinitetemeshi, kwa sababu ninacholinda, ninalinda mahusiano yangu mimi na Mungu tu. Kwa mtu mmoja maelfu Mungu anakusanya. Usijivune kuwa na kundi kubwa. Jiulize, hilo kundi ambalo uko nalo unalipeleka wapi? Kwa sababu Mungu alipokuita, kitu kikubwa Mungu anachotaka, ili manake amekupa hao watu, nia kubwa Mungu uweze kuwafikisha kwenye ufalme wa nini? Kwa Mungu. Hilo ndio kusudi la Mungu. Usitamani kukusanya kusanyo ambalo Mungu halitambui, na unakusanya kusanyo kwa ajili ya manufaa yako. Kusanya kusanyo ambalo linaenda mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema kila mtu atavikwa taji. Paulo anasema nisije nikahubiri halafu nikakataliwa. Kitu kikubwa ni kulinda mahusiano. Mahusiano na Mungu. Mungu hakai na watu wenye viburi. Mungu hakai na watu wenye majigambo. Mungu hakai na watu wenye kujikweza. Hata kama unaona Mungu anakutumia kwenye viwango, shuka. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Jinyenyekeshe. Usilemewe na Vyeo, hatuendi mbinguni kwa ajili ya vyeo. Karama tulizokuwa nazo hizi sio za kwetu, ni za nani? Ni za Mungu. Umepewa tu hizo karama. Kipawa ni cha Mungu. Yupo mwenye kipawa chake. Amen. Kwa shuka mbele za Mungu, nyenyekea. Ukinyenyekea, hakika Mungu unayemtumikia atafanya makubwa katika maisha yako. Amen. Ambacho Mungu anachoniambia nikwambie, tafuta kukubaliwa na Mungu, usitafute kukubaliwa na wanadamu. Tafuta kuhesabiwa haki na Mungu, usitafute kuhesabiwa haki na wanadamu. Mungu ananiambia nikwambie, akamwambia Nabii Samuel, akasema yeye hatazami kama watu wanavyotazama. Samuel alitazama kwa muonekano wa nje, akawaona akasema hawa waliopanda juu wenye mabavu ndio wanaofaa. Lakini Mungu akasema hapana, kapo kajitu kaliodharaulika, kamesaulika, hata wazazi wake wamekasahau, wamekatupia huko, sio kasomi, kako mapolini. Amen. Lakini Mungu hujitwalia vitu vidhaifu kuvifanya viweze kuwa na nguvu. Ufalme wa Mungu haufanyiki kwa namna ya kimwili, haufanyiki kwa ujuzi wa kimwili, haufanyiki kwa namna una madigirii ya Biblia. Hapana, hapana. Anayefanya ni yeye mwenyewe. Muulize Bwana, nifanyeje? Mungu anataka arudishe kanisa likakae kwenye position ya kuongozwa na yeye, sio kujiongoza, kuongozwa na Mungu. Kuna tofauti kujiongoza, kuna tofauti kuongozwa na Mungu. Kuna tofauti kufanya vile unavyotaka, kuna tofauti kufanya vile Mungu anavyotaka. Haleluya. Mimi nilifika hatua hata kama Mungu akinipa shilingi 5,000 namuuliza Mungu, hii umenipa 5,000 nifanyeje? Ananiambia hii nimekupa kanunue nguo, hii nimekupa nenda saluni, hii nimekupa nifanye hivi. Ndio maisha yangu. Ambacho Mungu anachoniambia nikwambie, Mungu hawezi kumlisisha mtu ambao bado ni mchanga. Mungu anamlisisha mtu aliyokomaa. Kuna baraka za kiroho na baraka za kimwili. Ikiwa Mungu amekuita na ana makusudi makubwa, atakupa kwanza baraka za kiroho, ili atakapoanza kuachilia baraka za kimwili, wewe sio limbukeni. Amen. Unakuwa sio nini? Unaona hata kama una mabilioni, unaona ni kitu cha nini? Cha kawaida. Na unaona kile kitu, zile mali ni kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Amen. Usitamani kusema Mungu nipe baraka za kimwili. Anza kwanza baraka za kiroho. Ukishajaa hayo mengine Mungu anafanyaje? Anakupa. Amen. Hayo mengine Mungu anafanyaje? Anakupa. Ukidumu kumwamini Mungu, hakuna mtu aliyodumu kumwamini Mungu. Amen. Mungu akamwacha. Ila kumbuka, neema ziko tofauti. Amen. Neema ziko nini? Tofauti. Mungu aliniambia kuna mwingine upako huko hapa kwenye kisigino, si ndio? Mwingine upako huko hapa juu, si ndio? Mwingine uko hapa, mwingine uko kwenye nini? Kwenye mabega. Sasa wewe ambao uko hapa kwenye kisigino, kadri unavyopiga hatua utafika wapi? Hapa kwenye magoti. Huyu ambao kwenye magoti ameshafika wapi? Ameshafika hapa, si ndio? Na huyu ambao uko kwenye magoti, kwenye kiuno, ameshafika hapa, si ndio? Huyu ambao yuko hapa akipiga ameshafika wapi? Utukufu hadi utukufu. Lakini hakuna mkubwa anayemzidi Naambia nini? Sisi tunatakikana tuheshimiane, hata kama ni mtoto analingana hivi. Wakati Mungu ananiita, mimi story yangu nilipata mama uti. Wakati Mungu ananirudisha duniani, akaniambia nakurudisha na kuongeza tena miaka kuishi. Sasa wakati Mungu akaniambia nimekutuma kuwa nabii wa kimataifa, nitakutuma katika mataifa mbalimbali, utaenda kuhubiri Injili na kuimba. Kila ambacho nitakachokuambia ndicho utakachokinena. Kila ambacho sijakwambia hutoweza kukinena. Nikamwambia Mungu, bado ni mdogo sana, niache kwanza nikue, at least niweze kufika miaka 30. Mungu akaniambia, nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Na wakati huo nikaa nimeenda kwenye maombi. Mungu akaniambia niombe, niende kwenye kambi ya maombi ya okay. Nakwambia ili uweze kuelewa kwa sehemu kidogo, ili uweze kujua yule ambao uko naye ni nani, kwa sehemu ndogo tu, sio yote. Hayo ukiona Mungu anakuambia ndio Mungu amekusudia uweze kuyajua, mengine huwezi kuyajua mpaka Mungu atakapoamua mwenyewe. Amen. Akaniambia niende kwenye kambi, kwa sababu nilimwambia Mungu, sasa niko tayari kwa kutumika, lakini umenifunga kinywa, kwa sababu nimemaliza miezi 7 siwezi kuongea. Nikamwambia Mungu, niko tayari kwa ajili ya kazi yako, lakini umenifunga nini? Kinywa. Ndio Mungu akaniambia nikaenda kwa maombi kwa muda kwa Sylvester Kamana kwa muda wa wiki hizi 2. Nilipomaliza pale, siku ambayo ya mwisho, kesho yake natakiwa nirudi. Mungu akaniamsha usiku, nikaamka nikaa nimeomba. Wakati naomba niliona mtu amevaa mavazi meupe sana, lakini hawezi kunitazama uso, na wala mimi siwezi kusema niweze kuwa na uhimili wa kumwangalia nini usoni. Alikuwa ameshika Biblia na ameshika na CD. Akanambia, nakwambia kitu ambacho ni kweli. Akanambia, kesho nenda, nitamwagiza mtumishi wa Mungu atakuandalia mkutano uende ukahubiri. Nikaondoka nyumbani kwetu Kimara. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku tatu. Ghafla akaja mtumishi wa Mungu wa TAG anaitwa Kihongo, kama mnamuelewa. Amen. Alipokuja Askofu Kihongo akaniambia, jeshi la Bwana, nimekuja. Akaniambia ninaandaa mkutano, utahubiri wewe. Mimi sikuweza kubisha, nikaingia ndani nikawa nalia. Nikamwambia Mungu, mimi sitaki. Wewe uliniambia utakuwa unanituma sehemu mbalimbali. Niko tayari unitume sehemu mbalimbali tu nikapeleke ujumbe. Lakini mambo ya kuhubiri mimi sijui. Wanaohubiri sawa wana elimu zao, wamesoma, wanajua Biblia vizuri. Mimi hata Biblia sijui. Halafu sijawahi kusimama hata siku hii moja katika maisha yangu kuhubiri hata siku hii. Nikamwambia Mungu, mimi sitaki, mimi ni mdogo. Na isitoshe watu wakiniona watanidharau, mimi ni mdogo. Amen. Ikapita siku ya kwanza, Mungu akatuma mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Peri kutoka Zambia, askofu. Akaja kunipa ujumbe, akasema Mungu ameniagiza 1 2 3. Mungu amenituma, wewe sio mwimbaji tu, ameweka huduma kubwa ndani mwako. Kwa nini anakuambia unakataa? Mimi nikanyamaza. Ikaja bado kuna mapambano tena. Wakati mwingine akamtuma tena askofu mmoja anatoka Kenya, akaja akaniambia, nimetumwa kwako, wewe sio mwimbaji tu, Mungu ameweka huduma kubwa. Kumbuka hapo kumebakia kama siku 3 ndio siku ya nini? Ya mkutano. Mimi nikarudi nyumbani na zile akili tu za utoto tu, niliona vitu vya kawaida tu. Nikakaa sitting room, tuko pamoja na kina Pastor Jose, tuko tunaangalia TV. Napenda sana kuwa naangalia zile movie za vita vita za ngumi. Ghafla nikasikia sauti inaniita Neema. Ile sauti unakuta inatoka ndani inapiga kwenye masikio mpaka unaisikia kama iko wapi? Nje. Neema, Neema mwanangu. Nikashtuka kuangalia, sioni mtu ambaye ananiita. Nenda chumbani kwako, nimekuandalia mahali utakapohubiri. Ghafla nikainuka.
Nikakuta Biblia iko hivi wazi, lakini maandishi yale ni mekundu. Nakwambia mwanzo mimi wa kutumika kwangu, maandishi yale ni nini? Ni mekundu. Pale pale ile nguvu ya Mungu ilishuka. Iliposhuka nikaanza kusoma kwa kunena. Nilipomaliza mimi nikafunika, nilipofunika nikaenda kujumuika na vijana wenzangu, tunaangalia movie ngome kama kawaida. Ikafika kama kesho yake nikaitwa, ndio tunataka ndio siku ambayo ya crusade. Watu wa kwanza wakapakia vyombo kwenye gari wakaenda kufunga mziki kwenye huo mkutano. Baadaye wakanirudia mimi, wakaja kunichukua. Nilipofika kwenye crusade, yule Askofu Kiongo, kipindi hicho alikuwa wala sio askofu, akaja akanifuata akasema, jeshi la Bwana utahubiri leo. Ndani mwangu kumejaa hofu, ukiambiwa hofu, hofu kubwa. Kuna sauti nazisikia ndani mwangu, sauti nyingine inaongea kwa ukubwa sana, inasema usikubali. Wewe kwanza wewe ni mtoto mdogo, halafu hujawahi kuhubiri hata katika maisha yako, hata siku hii moja, hata neno la Mungu lenyewe huijui, Biblia yenyewe huijui hata kuisoma vizuri. Kataa. Mimi ni kama nimechoka, lakini kuna sauti kwa mbali sana inasema kubali. Kwa mbali. Ghafla mimi nikaa nimeinamia pale kwenye usukani wa kuendesha gari, nikajikuta ghafla nikasema ndio, nimekubali. Niliposema nimekubali, kiukweli nilitapika sana. Huo ndio ukweli. Sijui ndio hiyo miroho ilikuwa ndani yangu inanifunga, sijui. Nilitapika mno sana sana mpaka sema hapa kukaa driver pote pa kwa mejaa. Nilipomaliza kutapika nikajisikia nini? Mwepesi. Nikashuka ndani ya gari, nikaenda mahala ambako tumeandaliwa tukae, nikakaa. Wakaita mara kwanza jeshi la Bwana. Amen. Kwa sababu mimi nilikuwa niko na kundi la watu 20. Baada ya kupatwa mauti, Mungu alileta watu nyumbani kwetu 20. Sio vijana tu, hata wa baba, hata wa mama. Kila mtu anatoka huko kwao. Kijana hata kama alikuwa ameshindikana kwao, akija tu nyumbani kwetu akiwa pamoja na sisi anabadilika. Ndio kundi lilipoanza kuwa, nikaa niko na kundi, naishi na watu, sio ndugu zangu, watu 20 nyumbani kwetu. Kwa ile kundi la kwanza ambao ndio jeshi la Bwana, ndio maana naambia inaitwa JB, ambao wapo kwenye group ambao la International. Kwanza nikikwambia jinsi ambao kwa nimevaa ni Mungu mwenyewe. Amen. Maana nilikuwa siko hata na mavazi. Amen. Mimi ni mtu ambao kwa nimevaa, nimezoea kuvaa suruali. Haleluya. Kwa hata kama nikivaa nguo ambayo nofika hapa ikipigwa na upepo, nilikuwa najisikia kwenye miguu yangu kama vibaya, kwa sababu nimezoea kuvaa suruali mpaka chini. Amen. Kwa wakati Mungu ameniokoa zilikuwa ziko suruali zangu. Sasa yule dada ambao alikuwepo Mungu amemtoa huko, ndoa yake imeshindikana, amekuja kwenye nyumbani kwetu tunaishi naye. Alikuwepo yuko na nguo sketi na blouse, nakumbuka za batiki. Hiyo picha ninayo, kama ijapotea ninayo, uwezo wangu ninayo. Ile sketi sasa, yeye tulikuwa tuko tofauti, kwa sababu wanadamu tuko tofauti, kila mtu na jinsi Mungu alivyomuumba. Sasa ile sketi kwanza alikuwa amenizidi urefu, ila sasa mimi nilikuwa nimemzidi shape. Kwa mimi ile sketi, kwa sababu ilichonisaidia mimi nilichukua huku kwenye miguu kupana, kwa sababu kwenye hips ilikuwa haiwezi, siwezi kuivaa. Kwa hiyo nikachukua lile sketi huku sehemu ambako ni kupana, ndio nikaja. Acheni, hamjui watu wametoka wapi. Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Nikalichukua lile lisketi nikalikusanya mpaka hapa. Kile kiblausi, kumbuka na mwili yeye ni mwembamba, kilikuwa kinafika hapa. Nakwambia kweli mpendwa, kilikuwa kinafika hapa. Kwa kuanzia hapa kwenye tumbo, kitovu chote kiko nini? Kiko wazi. Nikachukua sasa ile linguo, si unajua kilivuta huku kwenye hips kote linakuja linajaa. Kwa limetuna hapa juu hapa. Limetuna hivi. Nikatafuta, alikuwa na kitambaa cha kujifunga kichwani mwake. Nikalichukua lile kitambaa.
Nikafunga fundo. Kwa huku nimevaa sketi chini, lakini ile sketi inafika hapa juu. Na nimechukua kitambaa nimefunga nini ili kuziba lile ua ambalo limefanyaje? Limevimbiana. Na huku manake blouse ni ndogo. Unielewa? Blouse ni nini? Ni ndogo. Kwa maana yake kuanzia hapa chini kote kunafanyaje? Kunaonekana. Lakini mimi nilikuwa sioni, nilikuwa naona, yani nilikuwa nahubiri tu. Naona kama ni kitu cha nini? Cha kawaida. Nilikuwa nakwambia hivi. Usije ukashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu huna mavazi. Aonavyo mwanadamu ni tofauti na Mungu anavyoona. Amen. Mungu anamwangalia mtu wa ndani yupoje. Hicho ndio kitu Mungu anachokiangalia. Hata kama ukavaa kwa namna gani, lakini kama mtu wa ndani hayuko hai, ni kazi bure. Ni kazi bure. Amen. Sijui kama nielewa. Mimi nilihubiri tumbo liko nini? Wazi. Sina nguo. Sina nguo. Lakini nikachukua, nimevaa kiajabu ajabu, nikafanya kazi. Ulishuka utukufu wa Mungu na kitovu changu nje. Nimesimama ile kusimama tu. Watu wote ni wengi. Kumbuka sijawahi kuhubiri katika maisha yangu. Hakuna mchungaji yoyote ambaye aliwahi kunifundisha nihubirije. Hakuna. Hakuna. Niliposimama nguvu ya Mungu ilishuka. Wale watu nilikuwa nawaona ndani kabisa. Hata kama unawaza nini, nilikuwa naona unawaza nini. Kile unachokiwaza ninakiona. Ninakwambia unawaza kitu fulani. Hata kama umetenda dhambi ya namna gani, ninaona ndani. Kila watu nilikuwa naona kama ninavyoangalia television. Siku ya kwanza nilitumika kama nahutubu. Ndio mwanzo kwa huduma yangu. Sikuanzia ndani mpendwa. Huduma yangu nilianzia nje kwenye mkutano. Askofu Kiomo, hata ukaenda kumtafuta atakwambia yeye ndiyo mara kwanza kuja kunitafuta, Mungu akamtuma. Kwa yeye ndio ambao tuseme aliyoweza kukifanya kile kitu kionekane. Kwa sababu Mungu ndiye aliyomwagiza. Sijawahi, si mnajua TAG jinsi walivyo, mpaka aje wewe, manake sio wa dini yake. Hapo naelewa. Hakujui, niko simjui. Hanijui, simjui, huo ndio ukweli. Simjui. Anakuja na kuja kuniambia jeshi la Bwana limeandaa mkutano. Simjui wala mimi fanyeje? Hanijui. Kaniandalia mkutano wa kwanza. Ninampenda sana. Na hata huko aliko sioni kama nimemsahau. Yeye aniombee tu. Kawaida yangu mimi mtu akitenda wema sisahau milele yote. Mpaka siku naingia kaburini. Hata ukifanya kitu serusi sisahau. Hata kama ulifanya serusi alafu ukakosea kwa mengi, mwenzio ndani ya moyo wangu sijui nilivyo, ninakumbuka kile nini kile ulichonifanyia. Lakini hao mengine umefanya wala hayapo hata kidogo ndani ya moyo wangu. Amen. Kwa hiyo simama, fanya kazi ya Mungu, usikate tamaa. Majira tuliyokuwa nayo ni hatari. Ninaongea na vijana wenzangu, usiudharau ujana wako, usijidharau. Umri huo huo akikuamini fanya. Acha kusikiliza watu wanasema nini. Sikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Acha kusikiliza watu wanakuonaje, utapoteza direction ya Mungu. Muulize Mungu anakuonaje, inatosha. Yesu.
Ukiona Mungu amekuita ukiwa na age fulani, Mungu ametaka kuanza kumtumikia hivyo hivyo, kwa sababu kuna kusudi ambalo anataka afanye kuanzia kwenye umri huo huo. Usipoteze muda. Amen. Narudia tena, usipoteze. Fanya kazi ya mhubiri. Tunaitwa kufanya kazi. Lengo la Mungu ni kuwaleta watu kwa Yesu. Watu waokolewe, wasiomjua Mungu wamjue. Tuwafundishe kweli ya Kristo. Anayesikia asikie, ambaye hataki kusikia, wewe umenawa mikono. Usitegemee kila mahali utakapokwenda, utakapoambia kila mtu atafuata hicho unachomwambia. Hapana. Hata Yesu sio wote ambao waliamini, wengine walikataa. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Lakini lazima uweze kujua mwanadamu lazima uwe na makundi mawili. Uwe na kundi la watu wanaokukubali na uwe na kundi la watu wanaokupinga. Mimi huwa napenda kundi la watu wanaonipinga, kwa sababu watu wanaonipinga wananifanya manake akili yangu iwe sawa. Nikiona wewe unanipinga wala sikuchukii, bali unanipa akili nyingine ya kufanya. Ndivyo ambavyo nilivyo. Amen. Unanipa akili nyingine ya kufanya, wala hunidhofishi, bali unanifanya akili yangu iweze kuwa bright zaidi, na unakuwa unanifanya niimarike zaidi. Hauwezi kuimarika kama kuna watu wanaokupinga. Yesu watu walimpinga na watu wengine walimkubali. Sauli kuna watu walimkubali na wengine walifanyaje? Walimpinga. Ni kawaida. Hivyo ni vitu vya kawaida katika maisha ya mwanadamu. Kuna watu watakusema vizuri, kuna watu watakusema nini? Vibaya. Unataka watu wakuseme vizuri, we ni nani? Mungu mwenyewe walio wengi wanamkataa. Na ndio maana kazi tulio, siku moja nikamwambia Mungu, nikamwambia Yesu, yaani jina lako halikubaliki. Amen. Nikamwambia jina lako haliuziki, ni ngumu sana kufanyaje? Kuuzika. Maana kila ukimwambia mtu, sio wote wanaolitaka jina la nani? Wanalikataa. Amen. Wanalikataa. Sasa kama jina la Yesu ni ngumu sana kukubalika, kwani wewe ndio Yesu? Si ndio? Wewe si umeitwa tu. Yupo ambao mwenye jina lake. Kinachotakikana wewe litaje jina la Yesu. Akilikubali sawa, Yesu anakuja anakaa ndani mwake. Akikataa sawa, lakini wewe umenawa nini? Mikono. Na Mungu amekuandikia. Haijalishi umepata mavuno, haijalishi hujapata mavuno, Mungu siku hiyo amekuhesabia kuwa wewe umefanya kazi. Haijalishi na watu wawili, pambana, wafundishe watu kweli ya Mungu, waelekeze kweli ya Mungu, maana Mungu anajua kile unachokifanya. Halo, mbarikiwe katika jina la Yesu. MC, samahani nimechukua muda wako. Karibu baba. Nisamehe tu.
Haleluya. Haleluya. Unajua mara nyingine when the spirit takes over.
Haujawahi shindwa, haujawahi shindwa,
Wako watumishi wako kutoka pembe zote za Afrika, tumekuja kukuomba wewe ili Bwana ugeuze masumbufu ya wenyeji wa Afrika, ya kanisa ya Afrika. Mungu kubali mchana wa leo tena, tokea jana tuko hapa, leo tuko tena hapa Bwana, ili Bwana ufungue mbingu na amani yako, mvua ya baraka inyeshe kwa ajili ya Afrika, kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amena. Asante sana. Ndiyo, moja kwa moja tunaenda katika usomi wa Biblia. Nimejitambulisha jana kwa jina la Mchungaji John Kalume kutoka Congo DRC, mume wa mke mmoja na watoto watatu. Alafu tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 15 na mstari wa 23. Tunasoma katika jina la Yesu. 15 na 23. Na wakati walipokuja kwa Mara, hawakuweza kunywa ya maji ya Mara, kwa maana yalikuwa machungu. Kwa hivi jina lake liliitwa Mara. Amen. Nafasi tunasoma ni habari ya wana wa Israeli, lakini msingi ya maneno ambayo tunataka kuongelea kwa dakika hizi 80 ni habari ya kutegemea Mungu. Kumtegemea Mungu ni jambo la maarifa, ni jambo ya thamani sana kuliko kutegemea zaidi mwanadamu. Tunakuwa na sisi tunasema kontina ya Afrika tunaita vile. Alafu Afrika yetu inakuwa katika vipindi vigumu, nyakati ambapo watu ambao walioitwa kutoka dunia, kutoka machafuko, kutoka utumwa, alafu wakati nyingine maji kawa machungu sana. Israeli wanatembea siku ya kwanza, Musa akiongoza wana wa Israeli, wanaenda mbele, wanaenda mbele, wanafika kiu ya maji siku nzima hawapate maji katika jangwa la Suri. Na walipofika siku ya pili, wakaenda siku ya tatu, walisogea mbele, wakakuta nafasi moja pako eneo maji ilikuwa nyingi pale. Yaani nafikiri siku ya tatu kama mtu ajwe maji, maji inaandikwa afya. Kama mwili inaisha maji, mtu anafariki. Haleluya. Sasa walisonga mbele, wale walikuwa wangali na pumzi, wangali na nguvu, wakapiga mbio, wakaenda kwenye maji katika jangwa lile. Na walipofika hapo, walikunywa maji, walikunywa wakasikia ni machungu sana, yalikuwa machungu. Na ile nafasi wakasema, kwa maana maji haya ni machungu, ikaitwa Mara. Na Mungu akamwambia Musa, tia ile fimbo nayo ndani ya maji yale, na maji itakuwa matamu. Haleluya. Yaani Afrika, mambo tunayoyapitia, tunaishi kama maji haya ya Mara, tunaonelewa, watu wanateswa, hatuna msaada mwingine isipokuwa Mungu. Haleluya. Hiyo Mara, yani kila uchafu, takataka yote inatupwa wapi? Afrika. Haleluya. Lakini uchungu wote sisi tunaangalia kwamba msaada wetu haitoke Ulaya, msaada wetu haitoke Amerika wala Oceania, lakini msaada yetu inatoka katika yeye aliyeumba.
Hawakunywa maji ingine, ile ile maji ya Mara. Hii Afrika yetu tunakaa humu humu, tutaishi namna ambavyo Mungu anavyotaka, namna ambavyo Mungu amekusudia, namna mambo Mungu alikusudia kwamba tuitwe wana wa Afrika. Haleluya. Kama basi Ulaya ingekuwa vizuri sana, tungeona wazungu kukuja huku. Unajua kama nafasi ambayo kuna utajiri sana nafikiri ni Afrika. Na ndio kwa maana hata kanisani, hata katika jamii, ukiona vita inainuka katika maisha yako, mara inatokea katika maisha yako, kuna naye usemi wa mwisho ambaye ndiye Yesu Kristo. Akisema neno moja, yeye ni mti wa uzima, yote yamekuwa matamu katika lile jina la Yesu Kristo. Mungu abadilishe maisha yako leo. Haleluya. Hapa nimekuja, tumezungukwa na watu wengi, lakini nimekuta wamekaa pembeni za nyumba, hawana hata pa kwenda. Mungu awasaidie siku moja takapokuja tena tukute kanisa hili limekuwa ndogo na imesogezwa huko. Haleluya. Katika Kutoka 15 na 23 inasema vizuri, maji yale yakawa matamu. Haleluya. Afrika yetu Mungu alitupatia, Afrika yetu Mungu alitugawanyia, na hivi kila kwenyeji ambapo mtu anapokaa, tunatembea tunajihisi kwamba sisi tunakuwa wenyeji wa Afrika na tuna haya ya kujitaya kuwa watu wa Afrika. Nimemuona mtu mmoja wa Kiafrika amehubiri namna ya kipekee. Tatizo sio rangi, tatizo sio mipaka ya Afrika na Ulaya, tatizo ni kuwa na Mungu. Haleluya! Hiyo ndiyo jambo maalum. Kuwa na Mungu inaweza kufanya wale watu ambao wanakuwa na ngozi nyeupe, wanakuwa na account kwenye banke, lakini akili zao ni kama watu ambao wana kichaa. Haleluya! Kumjua Mungu ndiyo mwanzo wa maarifa yote. Asiyemjua Mungu atafananishwa na mti ambayo imepandwa katika jangwa, hamna maji, itakauka wakati wa jua. Lakini amtumainiaye Mungu ni kama mlima Sayuni, wala usiotikisika kamwe. Haleluya! Inafananishwa na mti mzuri uliopandwa kando kando ya maji, haijui wakati ya jua, haijui wakati wa mvua, kila mara inachemka tu, kila mara inatoa majani mazuri. Ndiyo mtu aliye kaa ndani ya Yesu. Huyu mtu akipitia furaha, Paulo anasema nilijifunza kukaa na kumtumikia Mungu katika furaha na katika magumu, kwa hali yoyote ile ile. Hatuko wa Kristo tu wakati tunapokaa katika furaha, lakini pia kuna wakati wa kulia machozi, tunabaki hivyo hivyo wa Kristo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Linainua. Haleluya. Mungu ni wa mzuri sana. Yesu Kristo, nilikuwa nasema neno moja kwa ajili ya Yesu. Yesu alibeba mizigo mizito sana. Unajua nyakati za kale, wakati unafanya dhambi sijue ya zinaa, tayarisha ng'ombe kwa ajili ya kufanya kufunika zile dhambi zako. Haleluya. Ukisema uongo, tuseme utayarishe kama ni kondoo, alafu ukiwazia mwenzako mabaya, tayarisha unga na njiwa. Haleluya. Lakini mfalme wa amani, Prince de la Paix, ndiye Yesu Kristo, akasema mimi ndimi njia sasa na kweli na uzima wa milele, mtu aje kwa Baba bila kupita kwangu. Haleluya. Huyu Yesu Kristo yuko bien. Hana lazima sijue kama wewe ambao unakosa hata pesa kidogo ya kununua unga, ungelipata wapi ng'ombe? Kwa sababu ya tabaka za dhambi, dhambi unaweka kama vile sijue namna gani. Lakini Mungu alimtuma mwana wake Yesu Kristo, akavaa utu, akakuwa mtu, akashuka katikati yetu.
Nuru ikaonekana, yale ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, bila kujali lugha, bila kujali rangi, bila kujali mipaka. Bwana apewe sifa sana. Yote yamekuwa mapya katika yeye ambaye amemwamini Yesu Kristo. Kumbuka, kuna watu wengi sana wametoka katika bara la Afrika, wamepelekwa ukoloni huko Amerika, na sasa leo hii wamekuwa watu wakubwa wakubwa, na wajue walitoka wapi. Fikara zetu watu weusi inafanya kwamba yani Mungu ndiyo amefanya mtu, na wengine wanasema tukiulizana, sisi watu weusi tumetoka wapi? Nimeona sisi sote ni weusi. Haleluya. Rangi nzuri sana. Tukiwa katika baridi sawa, tukiwa katika jua kali tuko tu sawa. Haleluya. Lakini wengine halafu anapisha hivi panabakia nyekundu, anapisha hivi panageuka rangi, sababu hawazoe majira ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupenda wa Afrika. Haleluya. Sasa tukiangalia vizuri upendo wa Mungu kwetu sisi ambao tuko hapa, tumetoka Kongo, tumekuja kuomba hapa. Wewe unafikiri nilikosa chumba ya maombi ili tuombee nchi ya Kongo huko? Tumeomba, lakini niliamini kwamba kupitia kuja kuchangamana, kuvunja mipaka na kila ukabila huo wa Tanzania, wa Kenya, wa Kongo, Warundi, najua kwamba majibu yatatokea. Bwana atasema neno moja, damu isiyo na hatia Kongo itaacha kumwangika. Haleluya. Jana tumeambiliwa kwamba damu isiyo na hatia inalia mbele za Mungu. Mama anayepika ugali ili watoto wakule, bomu ikaanguka pale, wote na watoto wanakufa. Wamefanya nini? Damu isiyo na hatia inalia mbele ya Mungu, na hiyo inafanya kwamba Mungu akasirike. Mazingira yamechafuka, hali imekuwa nzito sana. Haleluya. Huku njoo mnaeneza hata juma moja mwaka mzima msikie mlio wa risasi. Wenzenu kule Kongo sivyo? Hatuko hivyo. Unaita mtu hapa sai sai, tunaongea naye huko nasikia kap, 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 kap. Yaani masase nalia, alafu anakula bugali, anajisikia kwamba ndio maisha. Wakati wowote inaweza kumwangukia ikamharibu matumbo tumbo yote. Bwana tusaidie sana. Ndio kwa maana wakati tunasema omba kwa ajili ya Afrika, kuna watu ambao wanakosa amani, kuna watu ambao wanataabika na wajue kisa ni nini. Haleluya. Tokea unabeba mzigo hapa Dar es Salaam, unatoka huko nakimbia, hujue unaenda wapi, hujue utasimamia wapi. Unafikiri akili iko sawa kichwani, unachanganyikiwa, unaangalia nyuma, watoto wamebaki, alafu unauliza Mungu, nilikukosea nini mimi Muafrika? Haleluya. Kila sababu ya kumuinua Mungu katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Lakini ninakwambia kumtumainia Mungu ni jambo la muhimu sana. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi 55 na 43, nawe e Mungu utashusha mpaka washuke ndani ya shimo la uharibifu watu wa damu ya hila ama damu yenye aibu. Haleluya. Hawataishi nusu ya siku zao za kuishi. Kama Mungu amepanga utaishi miaka yani 100, utakatishwa miaka za kuishi sababu ya kutumainia vitu visivyo na maana. Watu wengi walitanguliza misiba na mikosi katika bara za Afrika, kupigia miungu vitu, muti unachonga, tia pua, unatia sijue nini, unaanza kuabudu vile vitu visivyo na maana. Hasira za Mungu zinawaka. Haleluya. Hasira za Mungu zinawaka. Nimefika kijiji moja ambapo nimekuta vitu vya ajabu sana.
Kila nyuma ya nyumba huko nyuma huko wametia kanyumba tena kadogo, na ndani mna miungu. Yaani mtoto akisikia homa kali wanaenda huko, ndio miungu yao. Kukiwa shida inatokea wanaenda huko, wakisikia njaa wapate chakula wanaenda huko, ili mvua inyeshe hapa wanaenda huko. Yaani nilifika nafasi ile nikasema kweli ile miungu ambayo wana wa Israeli walitoka nao Misri wakakuja nayo wakaanza kuabudu ile miungu, hata katika bara la Afrika ingali inaabudiwa. Haleluya! Hiyo ni balaa, hiyo ni mikoshi. Na vizazi kama vile ni sisi tumetumwa, taifa ile iliyo hapa ndio inatumwa kwenda kuokoa wale wanaokaa katika kutokujua, yani katika ujinga. Sababu ile inakuja kizazi hata kizazi, wakifikiri kwamba hii miungu inaweza kuwasaidia, na kumbe kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi ambaye ni msaada wetu wa karibu na hajawahi kuacha mtu. Hata ukifa watu wote wanarudi nyumbani, yeye anabaki na wewe makaburini huko huko, na siku ya parapanda unavikwa mwili wa utukufu na kwenda kumulaki Yesu Kristo hewani. Basi hilo ni neno la Mungu magharibi ya leo kwa ajili ya maombi yetu ambayo tunataka kuomba dakika kidogo. Ndio kwa maana ninakuambia kwamba ukimtumainia Mungu atafanya mambo makubwa kwa maisha yako. Ndio kwa maana tutaomba maombi yetu kwa sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza, mtakuwa mnanisaidia jameni. Nimekuja hapa na bendera la Kongo. Haleluya. Na ile bendera ya Kongo mtanisaidia wenzetu kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Uganda. Mtatusaidia kwa maombi mataifa ili tuelekeze mikono yetu mbele ya Mungu, amani ya Kongo ipatikane. Kisha kongamano hili tusikie kwenye maredio ya kwamba Mungu amefanya jambo la amani katika mashariki ya Kongo. Haleluya. Waasi wote, unaona waasi hata unampika risasi na dunda inaanguka chini, wote wa Kongo. Kongo ni taifa kubwa, iko kwa nambari ya pili kutoka Nigeria. Haleluya. Nigeria ndio ya munene, si ndio? Kisha Kongo, sababu Sudan ndio ilikuwa ya pili, wakati waligawanyika kukawa ya juu na chini, Kongo ikakamata nambari ya pili. Sasa Kongo ambayo tunakaa tulisikia askofu mkuu anatuambia mambo ambayo tutamwambia Mungu, mambo yale anafanya kwamba yanafichwa ndani Zaire. Ile Zaire ilimwanga damu, ilikunya damu. Hata sasa leo ile kizazi inafata baada ya kizazi kingine. Bwana asifiwe sana. Kule kunakuwa wale waasi na wanaua watu sana, lakini walisema twende mbele huko mashariki tuokoe nchi yetu. Asiyemtumainia Mungu na akitanguliza silaha basi atakuwa anashindwa. Ndio maana mimi nimeacha watu wanaenda kwenye vita huko, na mimi nakuja hapa Dar es Salaam kwa Nabii Neema pamoja na wachungaji wapakaliwa mafuta pamoja na mali ya Bwana ambayo tutaomba Mungu leo kwa ajili ya taifa la Kongo. Basi tutaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea taifa la Kongo katika bara la Afrika. Tutalia namna gani? Tutaenda kwa nani? Matumaini yetu yote ni kwako. Tunakuja kwako Bwana, panguza machozi yetu. Tunakulilia Baba, watoto ambao wasiopitisha miaka 5, watoto wadogo wanachinjwa kama nyama. Oh, nani atawasaidia? Nani atakuwa msaada? Wewe ingilia kati, leta amani mashariki ya Kongo. Watu wanakufa usiku na mchana, imekuwa sasa miaka nyingi, damu inakunya, damu inakunya, damu inamwangika, ardhi inakunywa damu ya watu wasio na hatia. Okoa Bwana, msaada wetu ni wewe, msaada wetu ni wewe. Shusha majeshi ya mbingu, tetea Kongo, tetea Kongo, tetea Kongo. Tunaishikilia bendera ya Kongo. Pakaliwa mafuta wako weko hapa kupitia maombi ya huyu baba, kupitia maombi ya huyu Wakati wa kuomba hamna, nani atatusaidia? Tumekuja hapa Bwana, nena mema, nena mema, amani, amani Kongo, amani, amani mashariki ya Kongo, amani yako, amani yako, amani yako, amani yako, salama Bwana, inua, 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 inua mkono, inua mkono, inua wetu, msaada wetu, tunakukaribisha katika nchi ya Kongo. Hatujui twende wapi, tunakuja kwa matumaini yetu, kwenda kutumainia. Sema neno moja, amani patikane Kongo, amani ionekane Kongo. Tunapoombea mataifa ya bara la Afrika, kumbuka Kongo, fungua mbingu, nyesha mvua ya amani huko mashariki ya Kongo. Wewe ambaye hauna mfano duniani na mbinguni, wewe ndiye yule jana, leo, hata milele. Sema neno moja, amani patikane, amani ionekane mashariki mwa Kongo, mashariki mwa Kongo, mashariki ya Kongo, mashariki ya Kongo. Watu wanakufa, watu wanakufa, watu wanachinjwa kama nyama. Nani atawasaidia? Nani atawezesha kupata amani? Tumeteswa, tumeonelewa. Yesu Kristo, saidia Kongo. Niko hapa katika mji mkuu wa Dar es Salaam. Mungu, tumekuja kuomba ili pia unapoleta amani bara la Afrika, usisahau Kongo, usipungukie Kongo, samehe dhambi za Kongo. Oh, futa machozi, machozi ya wana wako. Kongo tunalia usiku na mchana, hakuna amani. Mungu kumbuka, utakapokumbuka mataifa mengine usipitie Kongo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu vyote vilivyotambikiwa ili kunywa damu, kunywa damu ya Wakongomani mchana na usiku, tumekwisha, tumemalizika kwa vita, kwa vita. Mabomu imeanguka, masasi imelia. Bwana kimbilio letu leo tunataja kwamba ndiwe Yesu Kristo aliyeshuka na kuvaa mwili. Wewe mfalme wa amani, leta amani, leta amani. Haujashindwa, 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 haujashindwa. Leta amani, leta amani mashariki mwa Kongo. Tukiomba na tunaamini kuyapokea amani yako Bwana. Tunapoomba tunapokea, unasamehe, unafunika makosa ya Wakongomani, makosa ya Wazairua, makosa wa wasimamizi, makosa wale walitutangulia. Mungu, imeanguka katika kizazi cha sasa. Samehe, samehe viongozi wanaoshirikiana na hawa M23 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Patanisha Kongo na Rwanda. Damu yako Bwana, utuunge tena kwa kamba ya upendo, utuunge kwa kamba ya upendo, utuunge kwa kamba ya upendo katika jina la Yesu mwana wa Mungu pekee. Asante Bwana, hakuna aliye kama na wewe. Asante mfalme wa amani. Samehe Kongo, samehe Kongo, samehe Kongo. Fanya kazi bure. Ndio kwa maana tumekuja hapa Tanzania, Dar es Salaam. Mungu, mfalme wa amani ni wewe. Damu imemwagika, damu imemwagika, ardhi imekunywa damu, ardhi imekunywa damu, ardhi imekunywa damu. Hata sasa tumeongea, ardhi imekunywa damu isiyo na hatia, isiyo na hatia. Wewe ingia, ingilia kati, leta urafiki kati ya Kongo na DRC. Oh Mungu, saidia viongozi wetu, saidia viongozi wetu wawe na roho ya kiutu. Roho ya kiutu imetoweka, roho ya kiutu imetoweka. Onea huruma. Oh Mungu, Kongo watu wanakufa kama nyama, wengine wanaliwa na nyama porini, wengine wanaliwa na ndege msituni. Nani atasaidia kama si wewe? Ukikaa kimya, ukikaa kimya, watu wataisha, watu wataisha, watoto wanakufa, wamama wanakufa. Msaada wetu ni wewe. Oh, kimbilio letu. Sikia machozi ya huyu baba, sikia machozi ya huyu mama, sikia machozi ya mtoto, sikia machozi ya msichana, sikia machozi ya mtumishi kwa ajili ya Kongo. Damu imemwagika, msaada wetu tunaipata kwako. Sema neno moja kupitia machozi. Hey, Yesu. Sante Kristo Bwana. Sante. Damu. Nena mema.
Tena wapi? Haleluya. Tuonee huruma Baba. Wanabakwa, wanatendea jeuri. Yesu Kristo, kumbuka Kongo, kumbuka Kongo. Niko hapa Bwana, niko hapa, niko hapa Dar es Salaam pamoja na watakatifu wako. Kumbuka Kongo, oh, kumbuka Kongo. Nimekuja Bwana na bendera ya Kongo ili amani iliyo Tanzania ivuke mipaka na kwenda Kongo, kuingia Kongo pembe ine na mipaka yake ya DRC. Asante Kristo. Yesu Kristo. Haleluya. Baba, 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 nena mema. Baba, nena mema, nena mema, nena mema kwa ajili ya Kongo. Bwana, ili amani iliyo Tanzania ipatikane pia Kongo. Haleluya. Wewe ni Mungu muweza yote. Ngoa madhabahu iliyo. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba asiyeshindwa wala kubadilika katika ardhi ya Kongo. Yatosha, yatosha, yatosha. Mwokozi wetu, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu, kwa jina la Yesu. Asante Kristo, wewe unatosha. Asante Kristo. Mfalme wa amani, Mungu mwema wewe. Asante Bwana. Amani iliyoko Tanzania, kabla ya kuja kuchukua kanisa lako Mungu, tuione pia inaingia DRC, tuone imeingia DRC. Asante Kristo Bwana Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru. Asante Bwana.
Mataifa yote tutakusanyika mbele Bwana Mwokozi, wenye haki wote tutakusanyika mbele, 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 tukimwabudu, tukimuita na kumheshimu
Anayesimamia mambo ya vita, Malaika Mikaeli, tukamsihi Bwana Yesu aende akamalize wapangaji wote wa vita. Kila anayepanga vita akamalizwe yeye. Nakumbuka ahadi ya Bwana ilisababisha adui 185,000 wakauawa ndani ya dakika moja na vita ilisha. Wote wanaotamani kuendelea kufanya vita na mauaji kule Kongo au Zaire, lakini tutume jeshi litakalokwenda kuwaangamiza hao, maana hatujui wako upande gani, wamejificha wapi, lakini malaika wawafuatie popote walipo wapangaji wa mauaji na wakauawe wao katika jina la Yesu. Basi tuingie tena katika maombi.
Yesu mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, na taifa lile ulilifanya kazi ya vita. Malaika mkuu Mikaeli, Bwana na utume sasa wapangaji wa vita na wapangaji wa mipango na wanaosimamia, wakiona furaha wengine wakifa. Bwana, watu hao vinara vyao vizimike, vinara vyao vizimwe, maana wakuu wa vita wakiondolewa vinara vyao hawatakuwepo wapangaji wa vita.
Zokotobaziki.
Bozinish. Zipaka zokotobozish. Lonto zoko. Lonto lokoto. Lokotobozish. Mesokotobozi. Lando zokotoboziakata. Yando zokotoboziki. Yando zekete zekete zekete. Lando zika lakato zokotobozi. Lokotobozekete. Loko seketa. Loko teketa. Hao wanataja farasi zao, hao wanataja magari yao, hao wanataja majeshi yao, bali sisi tunalitaja jina la Bwana. Jina la Bwana ndio ngome imara, mwenye haki amekimbilia akawa salama. Tunalituma jina la Bwana majeshi Yesu, tunalituma Kongo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kila goti linapigwa, kwa jina la Yesu kila ulimi unakiri Yesu ni Mungu wa kweli. Tunalituma ule mstari wa 20. Mungu unalituma neno, unalituma neno Kongo kuwaponya watu hapa. Tunalituma neno Mwanzo 1:3, ukasema wewe nuru ikawa nuru. Kwa neno lako Baba nalituma neno ikawa amani tele kule Kongo, maana imeandikwa Zaburi ya 119 ule mstari wa 165, wana amani tele wanaomjua Mungu wao, wala hawana wa kuwakwaza. Tunalituma neno Kongo kukawe na amani tele katika jina la Yesu. Si kwa uwezo wangu wala nguvu zangu, ni kwa Roho wa Bwana. Neno lako ni roho na ni uzima. Neno lako ni roho na ni uponyaji. Neno lako ni roho tena ni ufufuo. Neno lako ni nyundo inayopasua miamba vipande vipande. Umesema nitatoa mioyo ya mawe, nitaweka mioyo ya nyama na roho mpya katika jina la Yesu. Na wasokia kata, natoa mioyo ya mawe ndani ya waleta vita kokote katika bara Africa kwa damu na kondoo. Ezekieli 36:26, natoa hiyo mioyo ya waleta vita, mioyo ya mawe na ng'oa kwa jina la Yesu. Maana ng'oa kwa jina la Yesu. La konso kichwa kata lakatoko tia kita katika jina la Yesu.
Makofi Yesu. Makofi
Kila pando halikupandwa na Mungu leo linang'olewa kwa jina la Yesu, linang'olewa kwa jina la Yesu. Hakuna tena vita Kongo, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. La maso kia kichwa kichwa, in the name of Jesus. Zikatakatokotokisha kila pando halikupandwa Bwana leo linang'olewa kwa jina Yesu, leo linang'olewa kwa jina Yesu, leo linang'olewa kwa jina Yesu. Vita si vya Mungu, hapana. Vita vya Kongo ni vya wapangwa.
Wapo wengi wengi sana. Anakuja ananiambia, mimi niliona tule kukuangalia tule kibarua, ndani ya moyo wangu mliwaka moto, nikasikia msukumo kwambia nenda huko. Jiulize wewe ni nani? Mimi kwa upande wangu sina dini. Mungu alikunipa dini. Mungu alinipa wokovu. Akaniambia, mwanangu, agano langu na Mungu, nimekutuma katika mataifa. Wewe ni nabii wa mataifa, kahubiri katika mataifa. Kile nitakachokwambia nena, na hakuna atakayeniziba mdomo. Ni heri nife wanikate kichwa, lakini nitanena kweli ya Kristo. Sitonyamaza, simwogopi mtu yoyote, hata kama ni Yesu kwa namna gani, nitamwambia kile Mungu alichoniambia. Nitasema, hakuna atakayenifunga kinywa. Nitasema tu, nitasema, nitasema. Ni wakati wa uamsho, ni wakati kanisa lirudi kwenye msingi. Bwana anahitaji kanisa lake, anataka kanisa lake. Kanisa limepoteza direction. Kanisa Mungu anainua mataifa mengine, tutashikana mkono. Nakwambia kweli. Ukibaki na udini, baki na udini wako. Mungu anakusanya masaza kule, ataniunganisha nao, tutafanya kusudi la Mungu. Haya ni majira, ng'ang'ana na dhehebu lako, ila kama umeitwa, simama kwenye msingi wa Kristo. Hukuitwa na askofu wako, hukuitwa na mchungaji wako. Kama wito aliweka kiongozi wako ambao ni askofu wako au mchungaji wako, basi kaa. Mungu anatafuta kanisa linaenda mbinguni, maana ni nyakati ambazo tunazoelekea ni mwisho, ni majira ambayo tunaendelea hatarini. Mungu anatafuta kanisa ambaye aliyokuamini ni wewe. Mungu hawezi kutoka kule juu aje kusema na watu, anakutaka wewe, amekuandaa wewe uwe ni spika. Atatumia kinywa chako ili kuwaelezea kile ambacho anachotaka kiwe. Usikubali mtu yoyote akuzibe kinywa. Usimkubali mtu yoyote akuzuilie kile Mungu anachokwambia. Nena, Bwana anasema nini? Mwambie. Atakayekubali atakula ile maji, atakayekataa, hiyo sio kazi yako wewe. Wapo manabii walifungwa, walizuiliwa. Ngoja nikwambie, kitu cha Mungu hakikubaliki. Hata kama ukisema Bwana anasema, watu watasema hapana. Wapo wachache watakaye kuamini. Acha waamini wasiamini, lakini umefanya. Lakini nyakati za mwisho, kile ambacho ulichokuwa unanena kitatokea mbele yao. Mungu atawaonyesha, nilituma mtumishi wangu huyu, aliwaambia, ila mlimdharau, hamkuweza kusikia. Simama Tanzania, simameni. Acheni mambo ya ubaguzi, acheni mambo ya udini, acheni mambo ya udhehebu. Acha kupoteza muda kuangalia eti mtumishi fulani anafanya nini. Acha. Muulize Mungu, unataka nifanye nini? Umeniita majira haya nifanye nini? Mwambie Mungu, na mimi niko tayari kufanyika vile unavyotaka. Mwambie Mungu, nifanye katika masaza yale ambayo yaliyokuwa yamekengeuka, lakini nibaki katika masaza. Ambacho Mungu anachoniambia nikwambie. Anasema hivi, usiangalie mahali ulipoanguka, anza upya wakati wa sasa. Usiangalie umekosea. Mungu ananiambia nikwambie anza. Ananiambia nikwambie hivi, anajua umekosea, tena roho ya uzinzi ilikuangusha. Lakini anasema hivi, haangalii dhambi uliyoifanya, anaangalia.